Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu. Ninawapenda na Mungu wangu anawapenda sana. Nina imani hata ninyi pia mnampenda huyu Mungu ambaye mimi nimekuwa nikimhubiri. Leo nitakuwa na somo linaitwa imani. Somo hili nitalifundisha leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kabla sijaendelea, ninaomba nimuombe Mungu. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakushukuru, ninasema asante. Wakati huu tena, majira haya ya jioni yapata saa 9:30. Wakati kama huu ulikuwa unamtembelea Adamu uone anachokifanya bustanini pale Edeni. Ninaomba neema ile ile, upendo ule ule Bwana uliokuwa unampenda Adamu baba yetu wa mwanzo, ukatutembelee leo jioni hii ya leo, ukamtembelee kila mmoja mmoja, ukamguse kila mmoja mmoja, usimwache kila mmoja mmoja, ukampe kuelewa imani, maana ukasema pasipo imani haiwezekani kukupendeza wewe. Hatuwezi tukafanyika watoto wako Mungu kama hatutaweza kukuamini wewe Mungu, maana imani ndo chanzo cha mambo yote. Hayakufanyika pasipo imani. Lolote lililofanyika ni kwa sababu ya imani. Jua lilisimama kwa sababu ya imani. Bahari iligawanyika kwa sababu ya imani. Leo hii tunaokoka kwa jina lako Yesu kwa sababu ya imani. Tunapona magonjwa, tunafunguliwa vifungo, tunaondokana na nguvu za giza, tunafunguliwa, tunawekwa huru. Ni kwa sababu ya imani. Imani inaishi, inafanya kazi. Ndiyo ninayokwenda kuwafundisha watoto wako jioni ya leo. Ninaomba yale mafuta mabichi uliompaka Daudi ukanipake na mimi leo. Kila anayesikia sauti hii, aliye mgonjwa akapokee uponyaji, aliye na mawazo akasawazishwe, aliye na tabu, aliye na shida akakuone wewe na hizo shida zake zikawe nyuma ya mawazo yake. Wewe ni zaidi ya mawazo ya mwanadamu, wewe ni zaidi ya kila tabu na shida, maana ukasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nawe Yesu unakwenda kuwapumzisha watoto wako jioni ya leo watakapokuwa wanasikia neno hili. Bwana Yesu akapone magonjwa yao, kansa ikapone, ukimwi ukapone, tuberculosis ikapone, milipuko ikapone, vilema wakatembee, wafu wakafufuke, wenye tabu, wenye madeni, wenye shida, wasiokuwa na watoto, ukawaguse jioni ya leo, ukawatembelee Bwana Yesu, ukawatembelee Bwana Yesu, usiwaache. Nami ninawaombea wote amani, maana ukasema amani ni wapayo mimi, sio kama amani ya ulimwengu. Amani yako ikatawale jioni ya leo, kila mmoja mmoja akakuone Bwana Yesu. Naam, ukanibariki mtumishi wako kwa neema hii ulioachilia, mafuta hayo ulioachilia ambayo hayana mwisho wala mwanzo, yakapaa yakakae juu yangu. Naam, e Bwana, amen. Watumishi wa Mungu, naendelea na somo linaitwa imani. Nini maana ya imani? Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yako mambo ambayo unayatarajia na hujayaona. Amini leo hayo mambo yanaenda kuwa ya kwako. Amini leo hayo mambo yanaenda kuwa ya kwako. Kuna maisha umeyaona kwenye movie za watu, kuna maisha umeyachungulia kwenye TV, hujawahi kuyaishi. Leo amini hayo yanaenda kuwa maisha ya kwako na watoto wako na watoto wa watoto wa watoto wako. Kuna maisha umeyaona, umepanda magari ya watu miaka mingi.
Leo unakwenda kukamata gari la kwako. Umelima mashamba ya watu miaka mingi, leo unakwenda kulima shamba la kwako. Umebeba watoto wa watu miaka mingi, leo unakwenda kubeba mtoto wa kwako. Umefanya kazi za watu miaka mingi, leo unakwenda kufungua kampuni ya kwako. Haleluya! Yuko mtu mmoja mahali aseme haleluya, amina. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inasema imani inaambatana na matendo, na bila matendo imani imekufa. Imani haipo. Bila matendo hapata kuwa na imani. Basi neno halipo, na kama neno halipo, basi Mungu hapo mahali atakuwa hayupo. Kama hakutakuwa na imani, kwa sababu imani inapatikana kwa kusikia. Tunasikia nini kwenye imani? Tunasikia neno la Mungu. Hatusikii nyimbo za Bongo Flava, hatusikii malumbano ya watu chumbani, hatusikii migogoro ya ndoa, hatusikii mambo ya siasa, hatusikii komediani, hatusikii watu wakiongea. Tunasikia neno la Mungu, ndilo ambalo linaleta imani. Imani, na sio neno la Mungu peke yake. Tunasikia neno la Kristo Yesu ambalo lina nguvu zaidi. Kwa hiyo kama hakutakuwa na neno, imani haitakuwepo, na kama imani haitakuwepo, Mungu hatakuwepo, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiyo neno, Mungu mwenyewe ndiyo imani yenyewe. Utasoma wakati wako Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Utamwona Mungu akisema na wewe eneo hilo. Nini chanzo cha imani? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu, na kwa kadiri unaposikia neno la Mungu, imani yako inazidi kuongezeka, imani yako inazidi kukua ndani ya moyo wako. As long as you hear the word of God, you grow up. You grow up in faith. Unainuka, unakuwa juu katika imani unaposikia. Mimi mwenzako kila siku nasikia neno la Mungu. Kuna watumishi wa Mungu nimewachagua, ambao Mungu mwenyewe amenipa kuwachagua. Kila siku na download video zao, na download voice zao, na wasikiliza hata ambao hawako Tanzania. Na tena I keep listening them. I always keep listening them. Vile ninavyosikia, kuna wengine wanasema unahubiri kama mtu fulani, unasema kama mtu fulani, unafanya kama mtu fulani, unaomba kama mtu fulani. Kwa nini? Roho za watumishi wale zimeingia ndani yangu, kwa sababu nasikia neno la Mungu kupitia wao kila wakati, na ninaamini kama wao wanaweza kufufua mtu aliyekufa, hata mimi naweza kufufua mtu aliyekufa. Kama wao wanaweza kuombea pepo likatoka, hata mimi pia naweza hivyo hivyo, kwa sababu kila siku nawasikia hao, na hao hawaongei maneno yao, wanaongea maneno ya Mungu. Kwa hiyo namsikia Mungu kupitia hao. Utasoma kwa wakati wako Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Na Mungu akubariki sana. Watumishi wa Mungu, na kwenda mahali pengine. Kristo neno lake imani, anayeanza ni Kristo, inafuata neno lake Kristo, baadaye inafuata imani. Lazima ufahamu, anayeanza ni Yesu, kinachofuata ni neno lake, kwa sababu huwezi ukamtenga Yesu na neno lake. Baada ya neno la Yesu au neno la Kristo inafuata imani, ambayo chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Baada ya hapo kinatokea kazi, kazi zake imani. Baada ya hapo inatokea matendo ya imani. Baada ya hapo inatokea udhihirisho wa neno. Ndio pale mgonjwa anapona, ndio pale unapata kazi, ndio pale unapata shamba, unapata nyumba, unapata gari. Sikiliza, mi wakati mwaka huu unaanza sikuwa na wazo la kununua uwanja mkubwa. Sikuwa na hilo wazo. Wakati mwaka jana unaanza, samani, mwaka jana wakati unaanza. Ilipofika mwezi wa pili nikaanza kuamini amini. Mwezi wa pili mwaka jana nikaanza kuona kama kuna vitu fulani vinawezekana. Sasa imani, kumbuka, inatokana na kusikia. Nilianza kusikia. Nilikuwa namsikia sana Bishop Gwajima. Namsikia sana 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 sana, yani sio kidogo, sana sana. Anapohubiri anaongea, anasema tulikuwa hatuna tamia, tukapata uwanja, tukapata hiki, tukapata ndege, tukapata magari, tukapata hiki, tukapata safari za kwenda nje, nikaanza kuamini, kumbe haya mambo yanawezekana. Kumbe haya mambo sina hata mia hapo. Kumbe haya mambo yanawezekana. Kumbe haya mambo yanawezekana. Wakati huo nilikuwa nina tofali zangu mahali. Tofali ambazo nilikuwa yani zimefyatuliwa tu, lakini kwa ajili ya mambo yangu mengine. Wala sikuwaza kwamba masuala ya uwanja, sikuwaza kabisa kabisa. Kwa sababu uwanja ninao. Siwezi nikaanza kuwaza uwanja kati uwanja ninao. Baadaye mwezi wa pili, naenda mwezi wa 4, wa 5, wa 6, ile imani nafanya kazi, mimi sijui. Ile imani ikaenda ikaongea na watu, mimi sina habari. Wale watu wakanipigia simu, bwana, hizi tofali zako tunataka tuzichukue. Nikamwambia mbona hata hivyo siuzi hizo tofali, nitazitumia mwenyewe. Wakaambia tunanunua kwa bei ambayo hakika utaziuza. Nikasema mnanunua kwa bei gani? Wakataja bei kubwa sana, ndugu zangu, kitu ambacho sio cha kawaida. Nikasema hizi ni hela au ni matapeli au ni nini? Kumbe wale watu ni kweli. Tajiri mmoja anasema mimi nina shida na kweli wakati ule, wakati wa mvua tofali zilikuwa zipo. Nilikuwa ni peke yangu eneo hilo nina tofali wakati wa mvua zinanyesha, peke yangu. Kwa hiyo tajiri akaja akachukua kwa bei ambayo naitaka mimi. Ile bei ya kuuza tofali ni moja kwa moja nikaenda nikachukua uwanja. Haijawahi tokea unauza tofali hata ziwe nyingi vipi ukanunua uwanja. Haijawahi tokea, na tofali hazikuwa nyingi, zilikuwa 5,000 tu. Nikashangaa tu napata uwanja, yani pasipokuwa na hata na. Baadaye Mungu akaanza kuniambia hiki ndio nilichokuwa nataka ufanye. Na huo uwanja nikaupata sehemu nzuri zaidi kuliko ule uwanja wangu wa kwanza ambao upo kidogo nje nje ya mji. Huo ni kwanza ni mkubwa, niliopata huo ni mkubwa, alafu upo katikati ya mji. Nikasema kweli inawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kumbe Mungu anayeweza. Lakini nilianza kwanza kwenye imani kwamba haya kumbe yanawezekana. Kwa hiyo leo nitakapoamini kwamba kumbe kufika mwezi wa 5 napata gari lingine au napata nyumba nyingine, kumbe inawezekana. Au napata kazi nyingine, kumbe inawezekana. Au nitapata mtoto ambaye mimi sizai, kumbe inawezekana. Au nitasoma mpaka Ulaya, kumbe inawezekana. Shida yetu tumesoma sana, tunajifanya wajuaji. Unaanza kukadiria kwamba mimi nilipo hapa nani amewahi fika nje? Nani kuanzia babu, nani amewahi? Hata mimi siwezi. Nani amewahi jenga? Nani amewahi nunua gari? Nani amewahi kuwa hiki? Nani amewahi kuwa hiki? Nani amewahi kuwa hivi? Nani amewahi kuwa waziri? Hata balozi ya nyumba 10 hayupo. Mimi ndo nitakuwa nani? Yani you undermine yourself. You despise yourself. Yani unajishusha mwenyewe, unajinyong'onyeza, unajidharau mwenyewe. Hebu mwache Mungu atende. Kwa hiyo kimaajabu maajabu nikamiliki uwanja mkubwa tena mjini kuliko hata nivyo, yani it was out of my expectation, out of my plan mwaka jana. Kwa hiyo mwaka jana mimi umeisha kwangu kwa furaha sana. Nikapata kitu ambacho yani ni kikubwa lakini sikukitegemea. Kwa nini? Nilikuwa na imani. Na ile imani kaenda kusababisha muujiza. Zile tofali nilizouza zisingeweza kununua uwanja katika hali ya kawaida. Akaja tajiri mwenye hela nyingi akachukua kwa bei kubwa sana. Bei kubwa sana ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo jinsi imani inavyofanya kazi. Nafundisha kitu ambacho nimekiona. Ndio maana nakwambia ninapokufundisha wewe nafahamu. Ninapokufundisha wewe najua. Sikudanganyi mtu wa Mungu. Sikuongopei mtu wa Mungu. Ninayosema nimeyaona. Lakini kama kawaida yangu, hayo mambo niliyaona kwenye ndoto kwanza. Tusiendelee leo, sifundishi ndoto. Wewe unaweza lau ndoto, shauri yako. Hayo mambo ninayokuambia hapo niliyaona kwanza kwenye ndoto. Ndio maana nikayaamini. Manake imani na yenyewe inakuja ukiwa umeota ndoto. Wewe unaweza lau ndoto sijui. Kwa sababu ndoto ni neno la Kristo, limekuja kupitia usiku ukiwa umelala. Ukiliamini, ukiingia kwenye Biblia ukifunua, ukiingia kwenye maombi ukiomba, jambo linatokea. Mtoto anatokea, nyumba inatokea, gari linatokea, elimu inatokea, safari inatokea, pesa zinatokea, biashara inatokea, duka linatokea. Haleluya, hey! Mtu mmoja aseme amina, hey. Haleluya. Karabashata. Karababashata. Okay, naendelea. Sijui kama nitamaliza somo hili. Naona Roho Mtakatifu ameshaanza tayari mambo yake hapa. Sijui kama nitafika mwisho. Nitakapoishia ni hapo hapo, watumishi wa Mungu. Nitakapoishia, kwa sababu nimeshawatumia, mtalisoma, mtaendelea. Nitakapoishia ni naona Roho Mtakatifu ameshaanza mambo yake. Nitakapoishia ni hapo hapo. Kwa hiyo unaona hapa, lengo la imani yenyewe ni utukufu wa Mungu. Mambo ya imani yote ni kumtukuza Mungu. Kiwete akitembea ni Mungu anapewa utukufu. Kipofu akiona ni Mungu anapewa utukufu. Mfu akifufu. Kuna mama moja nilimwombea. Alikuwa yuko wapi? Alikuwa ana changamoto, watoto mimba 5 zimetoka. Nikamwombea nikamwambia, mimba iliyo ndani ya tumbo lako wakati huu umekutana na mwinjilisti Mwakisole, hiyo mimba haitatoka kwa jina la Yesu. Akasema, mtumishi, sijui labda mimba 5 zote zimetoka.
Hii yenyewe ina miezi 4 na yenyewe naona kama damu zinatoka toka hivi. Dalili za kutoka naziona. Ameshazoea kutoa mimba yule mama. Sikiliza kwa makini. Hey. Leo natamka. Nikaambia mama sikiliza. Hizo mimba walitamka wachungaji wako. Hiyo mimba iliyo ndani sasa, anayetamka ni jasusi. Limetumwa kutoka mbinguni. Limekuja muda huu. Limekuja sasa. Nikaambia hiyo mimba, ikiwa Mungu anaishi ndani yangu, hiyo mimba haitatoka. Kwani masiala mwezi wa 11 tarehe 14 mtoto wa kike amezaliwa Geita. Mtoto wa kike amezaliwa. Saizi atakuwa na miezi 3. Geita. Geita. Imani sio jambo la kawaida. Acha kucheza, cheza na vingine vyote. Hata bomu la nyuklia ni zaidi. Imani ni zaidi. Ni zaidi. Kwa nini? Kwa sababu bomu la nyuklia limeletwa na imani. Manake Biblia inasema pasipo imani hakikufanyika chochote. Chochote. Kwa hiyo hata mabomu ya nyuklia yamefanyika kwa imani au kwa neno la Kristo. Kwa hiyo usije ukaheshimu vitu unavyoviona. Kuna kitu ambacho hakionekani cha kukiheshimu zaidi, kinaitwa imani. Hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Bila Kristo hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika duniani hata hivi leo. Soma Yohana 15 mstari wa 5. Bila Kristo Yesu hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika duniani hata hivi leo. Bila neno hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika duniani hata hivi leo. Soma Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Hata dhambi tunashinda kwa neno la Mungu. Soma Zaburi 119 mstari wa 11. Sikiliza nikwambie kitu. Hauwezi ukashinda dhambi ukiwa peke yako. Hata ungelikuwa nabii huwezi. Hata ungelikuwa mtume huwezi. Hata ungelikuwa nani huwezi. Tunashinda dhambi kwa sababu neno la Kristo lipo ndani yetu. Mungu ametupa kushinda dhambi. Peke yako huwezi. Ndio maana nawaambia watu mwili haujawahi kuokoka. Nasema hivi tena, mwili hujawahi kuokoka. Kinachookoka ni roho ya mtu. Mwili ukiupa chochote unapokea. Hata ukinena kwa lugha siku nzima, akija dada yuko uchi, mwili unasimama na unazini. Mwili haujawahi kuokoka. Naomba uikimbie dhambi kama Yusufu. Usije ukasema mimi nimeokoka, hata akija uchi nitamshikashika. Wewe, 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 wewe. Tunashinda dhambi ni kwa sababu ya neno la Mungu liko ndani yetu. Lakini sikiliza, kuna haja ya kujihami wakati mwingine. Usije ukasema nakwenda baa, nitakaa tu na kunywa maji. Unaweza ukashawishika. Shetani alimshawishi Adamu, alimshawishi Eva. Hata wewe ni nani, unaweza ukashawishika. Epuka matendo maovu. Mwende Yesu, mwende, mwende muda huu. Roho Mtakatifu naomba unisamehe. Roho Mtakatifu naomba unisamehe. Roho Mtakatifu naomba unisamehe. Riaka parababa shata parabatai. Rokopo shata parababa shata. Ripopo shandarababasai. Bila imani hakuna kitu chochote kinachoweza kufanyika duniani. Waibrania sura ya 11 mstari wake wa 6. Wamtafutao, nani anayemtafuta Mungu? Mtu au Mungu? Sikiliza, Mungu ndo anamtafuta mtu. Kuna mtu anasema nimekaa namtafuta Mungu. Wewe sikiliza, anasema nyinyi kabla hamjanichagua mimi, mimi naliwachagua nyinyi. Sisi kazi yetu ni kumrudia Mungu, lakini Mungu alishatuchagua. Soma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7, utakutana na hayo mambo. Soma Luka 19 mstari wa 10. Matendo makubwa ya imani. Soma Yakobo sura ya 2 mstari wa 36. Naona Roho wa Mungu anataka anikamate hapa, nikashindwa kumaliza ujumbe huu. Roho wa Mungu anataka anikamate hapa. Mungu awabariki sana. Twende moja kwa moja. Matendo ya imani. Matendo ya imani ni yapi? Tendo la imani kubwa ni kusikia. Unaposikia ndo tendo kubwa la imani. Ukisikia ujinga utaamini ujinga. Ukisikia njaa utakuwa na njaa kila siku. Ukisikia umaskini sana utaishia kuwa maskini. Ukisikia utajiri utakuwa tajiri. Inategemea what do you hear and what you are hearing, what do you listen from whom one, where, when, at what condition, circumstances. Unamsikia nani? Mafanikio yako yanategemea Mimi kila siku namsikia Gwajima. Ukiniona nahubiri kama Gwajima sio jambo la kushangaa, kwa sababu ndiye ninayemsikiliza kila siku. Mimi kila siku namsikia mchungaji wangu. Ukiona nafundisha kama mchungaji wangu sio jambo la kunishangaa, kwa sababu ndiye ninayemsikia. Mimi kila siku namhubiri Yesu. Ukiona namnena Yesu sio jambo la kunishangaa, kwa sababu ndiye ninayemhubiri. Haleluya. Wewe unayesikiliza Bongo Flava, unayesikiliza Bongo Movie, unayesikiliza umbea, ukiwa mbea sio jambo la kukushangaa. Hatutakushangaa kwa sababu ndicho unachokisikia. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho mtu. Kilicho ndani ya moyo wa mtu ndicho kitakachomtoka. Kama ndani ya moyo wa mtu kuna uchungu, utaona machozi yanatoka. Kama ndani ya moyo wa mtu kuna furaha, utaona furaha inatoka. Kama ndani ya mtu kuna matusi, utaona matusi yanatoka. Haleluya. Haleluya. Kusikia. Unasikia nini wewe? What do you hear? Kusikia ni tendo kubwa sana la imani. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana na unachokisikia kila siku. Mwili, roho, nafsi, integration to be one. Ufahamu kabisa roho, mwili na nafsi vimeungana, vimekuwa mingodi pamoja. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza anasema hivi, itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Bwana, kabla hujabarikiwa anza kusikia, kabla hujainuliwa anza kusikia maneno ya kuinuliwa. Sikio ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukasikia baraka au laana, ukasikia mazuri au mabaya, ukasikia vibaya au vizuri. Ukisikia jaribu kuuliza, usikurupuke, utaangukia pua. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, utaona namna ya kusikia pale, jinsi Mungu anaposema. Ukisikia mabaya utaamini mabaya, na wewe utatenda mabaya. Soma Zaburi 91 mstari wa 10. Ukisikia mema utaamini mema, na wewe utafanya mema pia. Ukisikia kushindwa utaamini kushindwa, na wewe utashindwa pia. Ukisikia ushindi utaamini kushinda, na wewe utashinda pia. Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Ukisikia kufa na wewe utaamini kufa. Ndio maana nakwambia wakati mwingine, unakumbuka kipindi kile Rais Magufuli akawaambia watu msitangaze tangaze idadi ya watu waliokufa. Mara wao wamekufa 7, mara wamekufa 30, mara wamekufa 100. Kilichokuwa kinaua watu waliobaki ni namna umesikia. Umesikia yani umesikia nini? Ndio maana yule rais akasema saizi msitangaze. Mkuu wa mkoa wa Mbeya wakati ule Albert Chalamila akasema, ambaye saizi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alikataza kabisa hata magari ya kutangaza misiba. Yaani mfano mtu akifa, si unakuwa kuna magari yale ya muziki pale mbele yanaongeongea. Yule baba akiwa Mbeya wakati ule alikataza, akaambia nendeni kazike kimya kimya. Kwa nini? Unaposikia oh amekufa, oh na wewe kesho unakufa. Hey, sikiliza nikwambie kitu. Unavyosikia, kusikia, uwe makini na kusikia. Ukisikia vibaya imani yako inakufa. Ukisikia vyema imani yako inaongezeka. Uwe makini sana na kusikia. Ukisikia uzima wa milele na wewe utaamini uzima na hautakufa kabla ya wakati wako. Na hili nakutabiria kwa jina la Yesu. Mwaka 2025 utaumaliza. Soma kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 17, soma Zaburi 118 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Sio tu unaishi, lazima uishi ili uyasimulie yale matendo makubwa ya Bwana Yesu. Hawa pale bustanini alidanganywa na yule nyoka kwa njia ya kusikia. Kuwa makini sana na unachokisikia. Kusikia kunaleta umbea, kunaleta uchonganishi, kunaleta masengenyo, kunaleta hasira, kunaleta fitina, kunaleta faraka, kunaleta uzushi. Soma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Na kushauri usikie kama Mungu anavyosikia, kwani wewe ni sikio la Mungu duniani. Mimi nawaambiaga watu, mimi ndo sikio la Mungu. Mungu, yani nikisikia mimi amesikia Mungu, nikiongea mimi amesema Mungu, nikishika mimi ameshika Mungu, nikitembea mimi ametembea Mungu, nikifikiria mimi amefikiria Mungu, nikilaani mimi amelaani Mungu, nikibariki mimi amebariki Mungu. Yani mimi ndo balozi, embassy ya Mungu duniani. I'm the embassy office of God in the world. Nafikiri mnaelewa maana ya balozi. Balozi wa Marekani Tanzania. Yaani mambo yote yanayofanyika Tanzania, yaani mambo yote yanayofanyika Marekani unayakuta pale.
Yaani kila kitu unakikuta pale, kwa sababu ule ndio uwakilishi wa Marekani. Yani everything you get there. Even their culture you get there. How they are speaking you get there. Their language, everything you get there. Their currency you get there. Kila kitu unakikuta pale. Na ndio maana kuna wakati Tundu Lissu alipokimbizwa na mapolisi, alikimbilia ubalozi wa Ubelgiji. Alipofika tu kwenye lile geti, Tanzania hapa hapa naongelea, sio Ulaya, Tanzania. Alipoingia kwenye geti, polisi waliishia nje. Kwa nini? Huwezi ukaingia, ile ni nchi nyingine. Ipo Tanzania, Dar es Salaam, lakini tayari ni nchi nyingine. Ni nchi nyingine ile. Ni nchi nyingine tayari. Kwa hiyo ndivyo nilivyo mimi. Yaani huwezi ukanigusa. Ukinigusa mimi umegusa mtu mwingine. Ukinigusa mimi umegusa hehehe. Ria papaya. Umegusa moto, haleluya. Karabashata. Wewe najua unielewi, mapepo yananielewa. Wewe najua unielewi, waganga wa kienyeji wananielewa. Wewe nafahamu unielewa. Hey, wasihiri, wasoma nyota, wachawi wanaelewa moto wake. Karabashata. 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 Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni mwaminifu sana, nakupenda. Okay, nakushauri usikie kama Mungu anavyosikia, kwani wewe ni sikio la Mungu duniani. Kuna watu wakikusikia tu madhabahu ya Lucifer imekusikia, na kuna watu wakikusikia tu ni Mungu amekusikia. Sikiliza kwa makini, Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Kumbe dhambi inafanya Mungu asisikie maombi. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, utaelewa maana ya hayo. Kuona, unaona nini? Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Harababashatapaya. Mungu anasema umeona vyema, umeona vyema. Haleluya. Unaona nini mbele yako? Ukiona mauti, mauti iko mbele yako. Unaona nini kwenye ndoto zako? Unaota nini wewe? Karabashata. Unaota nini? Unaota unakimbia? Unaota unafukuzwa na mbwa na simba na nyoka? Unapanda juu ya mnazi? Unaota uko shimoni? Unaota unakamatwa na polisi? Unaota hey, unaota nini? Unaona nini? Nafsi yako ikilala inaona nini? Unachokiona ndivyo ulivyo. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuona kama anavyoona Mungu ni tendo kubwa sana la imani. Mungu naye ana macho. Soma kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema macho ya Bwana yameona. Mungu ana macho kama wewe ulivyo na macho. Unaona nini kwenye maisha yako? Je, unaona umaskini? Au unaona utasa na ugumba? Au unaona ugumba? Au unaona kansa? Kuna mama moja nimetuma picha yake hapo, amepona kansa kutoka Kenya. Na mwingine yuko Arusha alipona kansa. Wengi wanapona, Mungu anawafungua kupitia huduma hii. Hata wewe unayeumwa kansa, piga simu hizo. Utaona hapo chini kuna namba za simu. Piga simu hizo na Mungu atakubariki. Utapona, utafunguliwa. Je, unaona ukimwi ndani yako? Wapo watu waliopona ukimwi. Wapo watu waliopona ukimwi kwenye huduma hii. Unachokiona ndicho kilivyo, sawa sawa na unavyoona. Soma Yeremia 1:11, Yeremia 1:13, Wafalme wa Pili 6:17. Je, unaona Mungu anavyokulinda? Soma Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Okay, unajiona wapi miaka 5? Where do you see 5 years to come? Where do you see 5 years to come? Unajiona wapi miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo? Mimi najiona mtu mkubwa sana rafiki yangu. Mimi najiona mtu mkubwa sana rafiki yangu. Sitaki niongee sana hapa, lakini najiona ni mtu mkubwa sana. Na dunia itakuja kuthibitisha haya maneno leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna wakati macho hayaoni vyema. Soma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 17. Unaweza ukaona lakini usione sawa sawa. Soma kitabu cha Isaya 11:1. Utaona macho saba ya Mungu. Yako macho saba ya wana wa Mungu. Yako macho saba ya ndani. Mimi siangalii kwa macho haya mawili. Yako macho mengine saba yako ndani yangu nayaona. Karabashata. Waefeso 1:18, macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru. Hakikisha una jicho la ndani, mtumishi wa Mungu. Usitembee kama kipofu wa rohoni. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, kuona kama anavyoona Mungu. Soma Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Usiwatazame watu kwa kimo, wala sura, wala rangi, wala elimu, wala dini zao, wala kabila, kwa maumbo yao, Mungu hutazama moyo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Usiwakadirie watu ovyo, usiwachukulie simple simple. Hata mimi usinichukulie ovyo ovyo eti utapigwa na kulipuka. Nikitamka neno linatokea kwako, labda nikuonee huruma tu. Nitakachoongea kwako kinatokea kweli eti. Kuna watu ndugu yangu, naomba nitoe mifano miwili. Naomba nitoe mifano miwili kwa sababu hao watu wanaishi. Kwa sababu hao watu wanaishi bado. Nitaongea kwa mafumbo fulani. Lakini nataka nikwambie vile ambavyo mimi nikiongea kitu kimeshakuwa. Kuna mtu mmoja aliniletea utani. Tena nafikiri nitatoa mitatu. Kuna mtu mmoja aliniletea utani. Alikuwa anatafuta kazi. Nikamwambia hautaipata hiyo kazi. Hautaipata hiyo kazi. Na kweli hakuipata hiyo kazi. Na alikuwa na uhakika. Alinichezea nilipohubiri habari za neno la Mungu kwenye grupu lao la wasomi, akasema humu ndani tuna ni grupu la mambo ya kazi, injili haipo. Nikamwambia wewe unayesema injili haipo, hiyo kazi utaipata. Hakuipata hiyo kazi, wenzake wote walipata kasoro yeye. Akaja kwangu akasema naomba unisamehe. Nikamwambia nimekusamehe, lakini usirudie. Neno langu ni neno la Mungu, sauti yangu ni sauti ya Mungu duniani. Haleluya. Mtu wa pili, kuna mtu mmoja akanifukuza kwenye kibanda nilichokuwa nafanya biashara. Alinifukuza kwa namna fulani ambayo sio nzuri. Nikatamka mbele ya mke wangu, nikaambia kama aishivyo Mungu wangu, hakuna mtu atakayekuja kuingia kwenye hichi kibanda akaendelea kuuza salama. Baada ya miezi kadhaa akaja dada mmoja akawa anauza pombe. Nikaambia yani hapa ndo amechokoza nyuki. Yaani alipokuwa anauza mhubiri wa injili, anakuja kahaba anauza pombe. Nikaambia sasa lile neno ndo linakwenda kutimia mara 100. Kwani kuna mtu amewahi kuingia mle? Amefunga huu mwezi wa 4. Mwezi wa 4 pamefungwa, hapaeleweki. Na sio kwamba amehama, kodi analipa, lakini pamefungwa. Neno la mtumishi wa Mungu ni neno la Mungu. Wewe nyamaza kimya, utalanika. Nikitamka neno mimi, ametamka Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Okay, mfano wa mwisho. Kuna dada mmoja aliniletea utani kazini. Dada mmoja aliniletea utani eneo fulani. Nikatamka maneno fulani. Nikatamka maneno nikiwa peke yangu tena. Nikamwambia hakika hautakuwa salama. Kila wiki anashinda hospitali. Hivi ninavyokuambia, kila wiki anashinda hospitali. Kila wiki zaidi ya mara 4 saizi hivi. Na haelewi anaumwa nini. Anyway, acha niendelee. Dhambi ina tabia ya kupofusha macho ya mtu. Ukiwa na dhambi, macho yako ya ndani yatapofushwa. Ukiwa na dhambi, macho yako ya ndani yatapofushwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Macho yako yanakuwa wazi mahali penye utakatifu. Mahali penye dhambi macho yanapofuka. Macho ni lango la mwili ambalo linapokea ambacho unatakiwa kupokea. Kwenye imani kuona ni kupokea. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Eliya anamwambia Elisha, ikiwa utaniona utapokea, ikiwa utaniona hautapokea. Kumbe macho yanaleta imani ya kupokea jambo. Ukiliona kwenye ndoto ndo hilo hilo, liombee, utalipokea. Usidharau ndoto zako, na ukishindwa kuzielewa nipigie simu mimi, nitakupa tafsiri ya ndoto zako. Anza kuona vitu vyako leo kwa imani. Anza kuona vitu vyako leo kwa imani. Anza kuyaona magari, anza kuyaona majumba, waone watoto wako, elimu, anza kuziona pesa, anza kujiona wewe ni daktari wa falsafa, hata kama umesha darasa la 4B. Anza kuiona mashamba, anza kuona viwanja. Kama mimi miezi mitatu tu niliona uwanja nikapata, kwa njia za maajabu nikapata kwa njia za maajabu. Niliona uwanja kwenye ndoto, nikasema uwanja una maana gani? Mbona mimi nina uwanja? Niliuona. Baada ya miezi mitatu akatokea mtu tajiri, akanunua vitofali vya kawaida kawaida tu, akanunua kwa bei ambayo naitaka mimi, nikapata uwanja. Alafu nimesahau kukwambia, achana na nilikouza. Nilikouza niliuza kwa miujiza, na nilikoenda kununua na kwenye nilinunua kwa miujiza. Chezea imani wewe. Hey. Imani inaanza na kumaliza. Imani inaanza na kumaliza. Haijai kumwacha mtu njiani. Ikikuacha njiani maana yake umetenda dhambi. Umekuwa Adamu na Hawa. Lakini imani ya Ibrahimu haijai kumwacha mtu salama. Inaanza na wewe, inamaliza na wewe. Inaanza asubuhi mpaka giza. Nimeuza kwa kimaajabu, nimepata viela vyangu kimaajabu ajabu. Nikaenda kwenye uwanja wa mjini, na kwenye kule yule anaongea kimaajabu maajabu. Anataja bei za ajabu ajabu.
Nikaambia sina shida kwa sababu nina uwanja. Nikaondoka siku ya kwanza. Siku ya pili asubuhi napigiwa simu. Bwana njoo, mimi ni mwalimu. Teacher, teacher njoo. Teacher njoo basi tuongee vizuri. Nikaambia nini? Mimi nimeahirisha. Njoo basi, njoo bana, njoo, njoo. Tajiri amesema njoo. Nikaenda. Amesema basi utaongezea kidogo. Nikasema siongezei hata 100. Hey, labda kama mtanipunguzia. Amesema basi tubadilishe uwanja. Tubadilishe uwanja. Uwanja naobadilisha ni hatua 5. Yaani ninaonunua, nikasema kubadilisha haina shida. Si ni hapa hapa. Si ni hapa hapa tu. Badilisheni. Akasema yeye kweli huu hapa kuna tajiri mwingine amechukua. Nikasema haina shida. Hela ndio nayo mimi ni hii. Kama mnabadilisha uwanja badilisheni. Wakabadilisha. Ila uwanja uko hapo hapo hatua 5 tu. Yaani hatua 5, yani umepakana. Huu hapa na huu hapa. Nikasema haina shida. Basi tunaomba ulipe, nikalipa. Nikanunua kimiujiza. Yaani unauza kimiujiza, unanunua kimiujiza. Haleluya. Hiyo ndio imani. Na ufundisha kitu nilichokiona, sio kwamba stori za Abunuwasi hizi. Sifikiri kwamba mhubiri amekosa, mhubiri ana njaa njaa na mimi sina njaa eti. Mimi nawaambia mimi sina njaa. Hapa nilipo nina degree. Nina degree ya uchumi. Sio vyuo vyenu mlivyosoma vya mitaani. Chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sio vyuo vyenu vya online. Chuo kikuu alichosoma Kikwete, alichosoma Magufuli, alichosoma yoyote unayemfahamu wewe. Hadi rais wa Uganda Yoweri Museveni amesoma pale. Ndio chuo kikubwa Afrika. Cha pili sio cha tatu Afrika. Kwa hiyo usinichukulie kikawaida na sijasoma historia, sijasoma Kiswahili, nimesoma uchumi. Nimesoma hesabu. Na sio tu niko mtaani nafanya kazi. Na sio kwamba nafanya kazi kibanda cha M-Pesa, nafundisha vyuo. Na sio chuo kimoja, vyuo vingi. Na sio vyuo vya Biblia. Naomba tuheshimiane tafadhali. Usinichukulie kikawaida. Ukiona nakuhubiri injili ni Yesu amenituma. Lakini nikiacha kuhubiri injili nina kazi zangu za maana. Na bado naendelea kufanya hizo kazi. Na namuona Mungu. Kwa hiyo sio kafikiri nimekuja kuchukua sadaka yako hapa. Nimekuja kukuhubiri injili ya Yesu. Umuelewe Mungu, uelewe kazi za Mungu duniani. Okay, tuendelee. Tuendelee. Naendelea na somo langu. Mungu akupe kuona mazao. Mungu akupe kuona afya. Mungu akupe kuanza kuona amani ndani ya moyo wako. Mungu akupe furaha. Mungu akupe ndoa mpya. Mungu akupe kazi. Mungu akupe huduma. Mungu akupe, akupe. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wako. Mungu akupe, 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 akupe. Mungu akupe. Yusufu aliona kwenye ndoto. Je, wewe unaona nini? Soma Mwanzo 37 sura ya 5. Soma Mwanzo 37 mstari wa 5. Mungu akaona kuwa alichokifanya chote ni chema. Mungu mwenyewe aliona. Wewe unashindwa kuona. Mungu mwenyewe aliona. Hata hivyo kwa imani ulimwengu uliumbwa na vitu vionekanavyo na vile visivyoonekana. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Soma Waebrania 11 mstari wa 3 utasoma. Kuona pia kunaweza kukufanya unajisikia, unajisike. Unaweza ukaona vichafu, ukaona picha za ngono, ukaona matusi, ukaona watu wanagombana, ukaona mfano, unaweza ukaona vibaya au ukatamani mabaya. Hawa aliona tunda linatamanika sana kwa macho yake. Kilichomfanya jamaa ale yule, aliona macho yakaona tunda linatamanika, lakini amesahau kwamba alikatazwa. Ila macho yanasema si hilo hapo, ni sawa na wewe, huyo si mke tu wa mtu, huyo si mume tu wa mtu, tembea naye si mara moja tu, si mara moja tu, kibao kimoja tu, si mara moja tu mnavaa na kondom, si mara moja tu. Nani atakayejua? Nani atakayejua? Nani atakayejua? Six pack hiyo naiacha. Makalio hayo nje nje, maziwa hayo, umbo namba 8. Si, macho yanaona, macho, macho, macho. Hey, hey! Macho! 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 Macho yamekuingiza kwenye dhambi. Macho. Upone leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hawa aliona tunda linatamanika sana kwa macho yake, akalitamani, akala, akatenda dhambi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Ona vema, itakusaidia. Yohana sura ya 6 mstari wa 40. Tazama Yesu, Mathayo 5 mstari wa 28, utaona mambo ya uzinzi hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kumbukumbu 29:29. Biblia inasema hivyo. Yohana 20:30 utayasoma kwa wakati wako.
Macho ni lango la kukatisha tamaa na kutiwa moyo. Uwe makini na unachokiona. Unaweza ukamwomba Mungu afu unachokiona tofauti na maombi yako. Mimi siku moja nikaomba, mtoto anaumwa ndani. Mimi Mungu amenijalia nina mke na watoto wawili. Naomba, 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 mtoto anaumwa. Macho anasema lakini mtoto huyu anaumwa. Unamuonaje? Mtoto anaumwa. Lakini imani nasema mtoto amepona. Ila macho anasema anaumwa. Nikajaribiwa, nikampeleka hospitali. Mungu akaniambia hospitali. Nafika hospitali wanasema mtoto mbona mzima? Madaktari waliniumbua. Mtoto mbona mzima huyu? Nenda kanunue dawa hizi na hizi na hizi basi rudi naye nyumbani. Naomba lakini macho yanadanganya. Macho, macho, uwe makini na macho, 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 macho yanaondoa imani yako. Macho. Kuna watu nimewaombea wanachokiona tofauti. Subiri. Duniani kuna vitu viwili vinaongea ukweli, Mungu na muda. Duniani kuna vitu viwili vinaongea ukweli, Mungu na muda. Mungu hujawahi kumuona, haya angalia muda. Huyo jamani mzuri, subiri muda. Huyo jamani mbaya, subiri muda. Huyo jamani muongo, subiri muda. Huyo jamani mkweli, subiri muda. Huyo jamani tajiri, subiri muda. Huyo jamani maskini, subiri muda. Huyo jamani msomi, subiri muda. Huyo jamani kichaa, subiri muda. Huyo jamani mhubiri wa kweli, subiri muda. Huyo jamani mhubiri wa uongo, subiri muda. Muda, muda jamani, muda, muda. Muda, yani muda, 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 muda. Muda hauchelewi, muda, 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 muda. Hauwai wala uchelewi, muda. Muda, muda, subiri muda. Mwakisole mwongo, subiri muda. Mwakisole mkweli, subiri muda. Muda tu, muda, muda. Okay, naingia kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu la tatu. Mungu anisaidie nitumie muda wa sali zima kusema habari za Yesu. Nasikia la sana kuliko wewe unatamani kwenda kunywa pombe kwenye vibanda umiza, kwenda kuangalia mipira, kugombana, kutukana, kuiba, kuzini, kudhulumu. Mwenzako, furaha yangu ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema furaha yangu ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Okay, point ya tatu inayothibitisha imani, matendo ya imani ni kusema. Unasema nini? Unachokisema ni nini? Unachokiongea ni nini? Chunga ulimi wako. Umezaa mtoto, sasa mtoto ni mbwa, maanake wewe ni mamake mbwa. Unamuita mwanao mbwa, atakuwa mbwa kweli. Kusema ni tendo kubwa sana la imani kwa mwamini yoyote. Kusema ni kuumba vitu. Mungu aliumba ulimi na mdomo kwa ajili ya kuumba vitu na sio kutamka vibaya. Hivyo vitu viliumbwa kwa ajili ya kutamka vyema. Soma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, Waebrania 11 mstari wa 3. Ila kwa kusema tu vitu vilikuwa dhahiri, vilikuwa dhahiri. Kuumbika kwa kinywa kinaumba mauti na uzima. Soma Mithali 18:21. Unaweza ukatamka laana, ukatamka baraka mwenyewe. Maisha unayoishi yamkini kuna vitu ulisema wewe ufahamu, ila kuna vitu ulisema mwenyewe. Unaweza ukawa umesahau, lakini vyenyewe havisahau, vimekaa. Unapotamka kuna vitu vinaandika. Ardhi inaandika, anga linaandika, hewa inaandika, jua linaandika, mwezi unaandika, miti inaandika, kila kitu kinaandika. Unapotamka neno uwe makini, hata bati la nyumba yako linaandika. Siku yanatokea unaanza kusema nani nani amesababisha? Ulisema mwenyewe, uyapokee, uyabebe. Soma Mithali 18:21. Kinywa kinaumba baraka na laana. Kumbukumbu la Torati 30:19. Mungu aliumba dunia kwa kusema tu. Akasema iwe jua likawa, akasema iwe mwezi ikawa, akasema iwe Mwakisole akawa, akasema iwe elimu ikawa, akasema ziwe nyota zikawa, akasema iwe milima ikawa, akasema bahari iwepo ikawa, akasema samaki wawepo akawa, akasema ndege wawepo akawa, akasema wanyama wawepo akawa, akasema mtu awepo akawa, akasema, akasema, akasema. Hata wewe sema, itakuwa kwa jina la Yesu. Usiposema mwamba, hakuna kinachotokea. Ndio maana hata mapepo tunasema yanaondoka, tunasema sema, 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 hata leo sema kwa jina la Yesu, seme, seme, sema, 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 itatokea. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu mmoja ananielewa sana. Kuna mtu mmoja ananielewa sana. Mungu aliumba dunia kwa kusema tu, Mwanzo 1:1. Mungu akasema na ikawa. Ukisema kwa imani, unachokisema kinakuwa. Mfano laana au baraka ya baba na mama, baraka au baraka ya baba wa kiroho, pia na hata maneno ya watu wengi. Maneno, maneno, maneno ya Anapotamka mchungaji wako linakuwa, akitamka baba yako mama yako linakuwa, wakitamka watu wengi linakuwa. Neno, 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 neno lililosemwa linaumbika, linakuwa kitu. Unasema nini kila siku kwenye maisha yako? Je, unasema kushindwa na utashindwa kweli? Au unasema kushinda na utafanikiwa kweli? Sawa sawa na kinywa chako kinavyosema ndivyo utakuwa, vivyo hivyo. Maana kinywa kinaumba, kwa kadiri unavyosema ndivyo unaumba. Hata wachawi mwamba wanaumba maneno, wanasema. Kuna siku moja nikawa namsikia huyu jamaa anaitwa nani? Chief Godlove. Huyu jamaa ambaye ana hela nyingi huyu anajivuna vuna sana, anajitapatapa kwamba ana hela, ana hela. Lakini tuliona kama hao wengi wakapita. Mimi ukijivuna ukiwa na Yesu, mimi nitakusupport. Kwa mfano Gwajima. Gwajima huwa anajivuna sana, lakini kwa sababu ana Yesu, mimi namsupport. Anasema na ndege tena sio moja na nini na nini, amewagawia wachungaji magari 30 40. Mimi namsupport kwa sababu ndani yake anaishi Mungu. Sasa wewe unajisifia, wewe unasaidia watoto yatima ndio, unasaidia wajane ndio, lakini ndani yako Yesu hayupo. Nina mashaka na wewe Godlove, nina mashaka na wewe Chifu, nina mashaka na wewe Mnyakyusa mwenzangu, nina mashaka yamkini hutamwona Mungu. Hey, okoka leo. Kama wako watu wanasikia sauti hii, mumpelekee ujumbe huu. Ameuona mwaka 25, lakini wakati mwingine asiumalize. Aokoke mtu huyo. Amejisifu kwamba yeye ni Yesu, amekufuru mbele ya makufuru, anathibitisha mwisho wa dunia. Sasa hautakuwa kwa wote, yamkini ni kwake. Na hey, Mungu anisamee, Mungu anisaidie sana, nisije nikaongea nikakosea. Naomba niendelee, naomba niendelee. Nitaka niseme hivi, huyo Chief Godlove alikuwa kuna siku moja anafundisha namna ya kufanikiwa. Anafundisha, of course ni uganga wa kienyeji. Anasema unachukua kitunguu saumu, unaweka hela katikati, coin unaingiza kwenye kitunguu saumu, unaanza kuongea maneno. Akasema ukitaka mpenzi wako mliachana zamani akurudie, unachukua maka peni nyekundu unaandika kwenye mkono wako wa kushoto, unaandika jina la mpenzi wako, unaandika na nini akufanyie. Kama unataka mrudiane unaandika hapo chini, alafu unaanza kuongea maneno. Kumbuka anaongea ni uchawi na ushirikina ule. Lakini nako bila maneno hakuna kinachofanyika. Ukienda kwa mganga anaagua kwa maneno. Bila maneno hakuna kinachofanyika, mtu wa Mungu. Kila kitu kinatokea kwa kusema. Ukiongea magari utapata, ukiongea ndoa utapata, ukiongea watoto utapata. Unachokiongea ndicho kinakuwa. Yesu anisaidie sana. Hata wachawi wanaumba maneno, wanasema, wananuiza. Albadili, ndugu zangu Waislamu, rafiki zangu, nawapenda sana Waislamu. Wale hawa hawana mambamba, ukiwakosea wanachukua makaratasi wanaanza kuyasema maneno. Na apinde mdomo, napinda kweli. Atembee kama na kibiongo, natembea kweli. Alale hospitali mwezi mzima, unalala kweli. Azike bibi yake, unazika kweli. Azike mtoto, unazika kweli. Maneno, maneno wale jamaa waongei, hawashiki mapanga, hawashiki malungu, hawashiki mabomu, wanaongea maneno tu na kweli anakupata. Neno ni silaha ndugu yangu, neno, neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hata wachawi wanaumba, ni maneno tu na yanatokea kweli. Kuongea vibaya ni bora unyamaze kimya. Kichaa asipoongea anaonekana ni mwenye busara sana. Ukienda ukimkuta kichaa amevaa vizuri, ila ni kichaa, amekaa hajaongea neno hata moja, ataonekana amependeza, ataonekana na busara kuliko wewe uliyevaa nguo nzuri ukaanza kulopoka maneno ya ajabu. Wewe ndio utaonekana kichaa. Kichaa utamtambua kama ni kichaa atakapoanza kuongea, ikiwa amevaa vizuri. Lakini akinyamaza kimya, utasema huyu hapa na busara. Naomba tuangalie mifano ya kweli Biblia ya waliongea na yakatokea kama walivyoongea. Umepewa masikio mawili, mikono miwili, miguu miwili na mdomo mmoja. Maana yake usiongee sana, usiongee bila sababu. Masikio mawili manake sikiliza sana. Mikono miwili manake fanya kazi sana. Miguu miwili manake tembea sana, nenda kahubiri injili sana, nenda kafanye kazi sana. Lakini umepewa mdomo mmoja, maana yake usiongee sana. Mimi peke yangu ndo naongea hapa kwa sababu nahubiri, lakini wewe unayesikiliza usiongee sana. Tulia, tulia kwa jina la Yesu.
Utakosea kwenye kuongea kwako. Yakobo aliongea kwa habari ya miungu, akasema laana pale, na ikaja kutokea kama alivyosema. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 32. Neno Mwanzo, nenda kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa 17 na 18, kutimia kwa neno kwake. Neno limesemwa kitabu cha Mwanzo 31 32. Nenda kaangalie Mwanzo 35 17 18, utaona neno linavyotimia. Yule baba aliongea akasema aliyechukua miungu hii na afe. Na kweli mke wake ndo alichukua miungu hiyo, Raheli, akaenda akafa. Nguvu ya neno, power of word, power of speaking, power of saying. Nabii Mikaya alisema kwa habari ya kifo cha mfalme Ahabu, na baadaye neno likatimia. Kasome Wafalme kwa muda wako. Kasome Wafalme wa Kwanza, nakaribia kumaliza. Kasome Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 28, utaliona neno. Mikaya anasema kama Mungu alinituma, haleluya, kama nilitumwa na mganga wa kienyeji, Ahabu utaendelea kuishi, ila kama alinituma ni Mungu, Ahabu huna siku nyingi za kuishi. Na kweli ikaja kutimia. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 35, kutimia kwake kwa neno hilo, ili ujue nguvu ya kusema. Usiongee kila. Mimi kuna wakati naogopa hata kuongea. Mimi mwamba, kama kuna kitu nimekuongelea, subiria muda tu. Kama kuna kitu nimekutamkia baba yangu, mama yangu, subiri. Kama ni baraka, subiri muda tu. Hata kama laana nikikulaani mimi, subiria muda tu. Mti, sikiliza nikwambie kitu, mti ukiukata, chukua shoka, nenda ukafanya hivi. Chukua shoka, nenda shambani kwenu, kakate mti asubuhi saa 2. Ukienda saa 4 ule mti utauona uko vile vile. Umekatwa, lakini kumbuka umekatwa, ila matawi yake yako. Mti umekatwa, lakini utauona matawi yako vile vile. Utaona uko vile vile. Utauona mti uko vile vile. Matunda kama yapo yako vile vile. Rangi kama iko ubichi uko vile vile, lakini mti umekatwa. Nenda saa 5, nenda saa 6, nenda saa 7, nenda saa 11, utaanza kuona vinanyauka. Nenda kesho, utaanza kuona yananyauka. Nenda kesho kutwa, utaona mti umekauka. Kwa hiyo hata wewe nikikutamkia neno ni swala la muda tu. Saa hizi utasema mbona ametamka, mbona niko vile vile. Ni swala la muda tu. Ni sawa na mti uliokatwa. Nenda kasome Eliya alisema kwamba Ahabu atakufa na mbwa watalamba damu yake, na ikawa kama alivyosema mtu wa Mungu nabii Eliya. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 19 utaliona neno. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 38 kutimia kwa neno. Mtumishi wa Mungu Musa alisema kwamba kina Kora na Dathani kama watakufa vifo vya kawaida, basi mimi sio Musa, basi mimi sikuwekwa kwenye kisafina, basi mimi sikuwavusha wana wa Israeli kwenye ile bahari, Mungu hakuwavusha kupitia mkono wangu, basi mimi sikuongea na Mungu kwenye kile kichaka ambacho hakikuteketea. Musa akasema kama hawa jamaa watakufa kwa malaria, watakufa kwa TB, watakufa, kama watakufa kawaida, kufa lazima wafe, ila kama watakufa kawaida, Mungu hakunituma. Alizikapasuka ikawameza Kora, Dathani na wenzake. Neno lina nguvu mno. Musa aliongea. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 29, utaliona neno. Kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 31. Halo mtumishi. Nipo nahubiri Injili. Subiri, subiri, nikimaliza nitakupigia simu. Watumishi wa Mungu wengi wanapiga simu kila wakati. Mungu anisamee kwa kweli. Mungu anisamee sana. Na hata wewe kama umepiga simu huko, naomba unisamee. Niko nahubiri Injili. Niko nahubiri Injili. Ndio kazi iliyonileta duniani, haipo kazi nyingine. Hizo kazi zingine nafanya kwa ajili ya tumbo langu lile lishibe. Lakini hii kazi sifanyi kwa ajili ya hivyo. Nafanya kwa ajili ya utukufu uende mbinguni. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 29, utaliona neno. Kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 31 mpaka 34 utaona kutimia kwa neno hilo. Joshua alisema atakayeujenga ukuta wa Yeriko atafiwa na watoto wake. Soma Yoshua 6 mstari wa 26. Neno limetamkwa hapo, neno hilo, neno linakwenda kutimia. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34, kutimia kwa neno. Yaani ilikuwa hivi, kwenye ukuta wa Yeriko ule Ule ukuta wa Yeriko ulianguka, si ulikuwa ni kizuizi kwa watoto wa Mungu? Ulipoanguka, Yoshua akatamka maneno, akasema ukuta huu umeanguka, atakayeujenga tena ukuta huu atafiwa na watoto wake. Baada ya miaka 200 kuna jamaa mmoja anaitwa Elieli Mbetheli akaanza kujenga ukuta. Baada ya miaka 200, neno lina uwezo wa kukaa miaka na miaka na miaka. Ndio maana nikasema kama nimekubariki subiri muda tu mama, kama nimekulaani subiri muda tu pia. Ni wakati tu. Maneno yana uwezo wa kukaa mpaka miaka 200. Lile neno limekaa, Yoshua mwenyewe amekufa, lakini neno limekaa, neno halifi. Yoshua na uzao wake wamekufa, lakini neno alilotamka Yoshua halikufa. Neno halifi, neno halifi, neno halifi, neno halifi. Chunga maneno yako, chunga ulimi wako, chunga wewe. Jamaa yule alipojenga ukuta tu, mtoto wake wa kwanza akafa. Alipopandisha msingi, mtoto wake wa pili akafa. Neno, neno, nguvu ya neno, nguvu ya neno. Unachokiongea kitatokea. Na mimi leo naomba nikubariki kupitia neno. Dakika 55 zimepita. Mungu akubariki. Naomba nikuombee. Bwana Yesu, mtu huyu amesikiliza. Yule ambaye hajaokoka apige simu namba 0758 75 90 67, 0758 75 0758 75 90 67. Piga simu hiyo, nitakuombea sala ya toba ili Mungu akupe neno, Mungu akupe imani, Mungu akupe kuona, Mungu akupe kusikia, Mungu akupe kushika, Mungu akupe kutembea, Mungu akupe ufahamu. Milango yako ya saba ya rohoni ione, milango saba ya rohoni isikie, milango saba ya rohoni ikamate pesa, milango saba ya rohoni itembee kwenda kwenye mafanikio yako, milango ya rohoni itembee, nenda kwenye hatima. Run to your destiny, run, run today, run to your money, run to your finance, run to your education, run to your cars, run to your farms, run to your ministry, run today, run in Jesus name. Kimbia kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Mimi naitwa Mwinjilisti Mwakisole. Mungu awabariki. Roho Mtakatifu arababa karubusha rababa riaka papa bayanda rabasorobo seke ripopo ya tabaraba shatapaya rakapaya taparobo shetepai. Ninawabariki wote waliosikiza ujumbe huu, hamtakuwa mlivyokuwa katika jina la Yesu. Amen.